Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ugomvi wa Zuchu pamoja na mtangazaji AALIYAH umezidi kupamba moto, kwani sasa hivi tunachokifahamu msanii Diamond amerudiana na msanii Zuchu, lakini pia ilisemekana sababu ya Zuchu kuachana na msanii Diamond Platnumz ilikuwa ni huyu huyu AALIYAH, na ndipo ikapelekea Zuchu uvumilivu ukamshinda akaamua kumbwaga msanii Diamond Platnumz. Lakini Diamond anaonekana hataki kumwacha hata mmoja, yani hataki kupoteza pointi kwa yeyote yule, anatamani kuwa na msanii Zuchu, lakini hapo hapo unaambiwa anatamani kuendelea kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtangazaji wa Wasafi FM AALIYAH. Lakini suala kubwa zaidi siku ya leo, AALIYAH ameendelea kurusha vijembe vyake kwa msanii Zuchu na kudai kuwa hawawezi kuoana kwa sababu tunachokikumbuka Zuchu kipindi ambacho ameanza mahusiano na msanii Diamond Platnumz, basi AALIYAH kipindi hicho alikuwa yupo na mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond Platnumz, na Zuchu alimkuta AALIYAH yupo na msanii Diamond na yeye akaamua kujiingiza bila kufahamu kuwa Diamond tayari alikuwa na mahusiano na AALIYAH. Sasa ugomvi umeendelea kuwa mkubwa, kwani AALIYAH ameendelea kuongea waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa hawezi kuruhusu msanii Diamond akamuoa Zuchu na yeye yupo. Lakini tunachokifahamu msanii Diamond Platnumz ni dini ya Kiislamu, hivyo basi anaweza akaamua kufanya maamuzi ya kuwaoa wote wawili na akafanikiwa, kwa sababu katika dini ya Kiislamu tunachokifahamu mwanaume anaruhusiwa kuoa wake mpaka wanne. Sasa kwa msanii Diamond Platnumz, na ndiyo maana hataki kumpoteza hata mmoja, anampenda Zuchu, lakini pia hapo hapo anampenda mwanadada AALIYAH. Lakini inavyosemekana AALIYAH kwa sasa hivi hampendi Zuchu na anamchukia kwa kiasi kikubwa. Lakini pia Zuchu alimsababishia sakata kubwa sana AALIYAH na mpaka ikapelekea akafukuzwa pale Wasafi, na kwa sasa hivi inavyosemekana msanii Diamond Platnumz amemrudisha AALIYAH kwenye kitengo chake. Sasa Zuchu alikasirika swala hilo, na ndio maana ikapelekea Zuchu ule ujumbe ambao aliuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwa yeye pamoja na Nasibu wameachana. Basi chanzo kizima kilikuwa ndicho hicho. AALIYAH alifukuzwa katika media ya Wasafi, kwani Zuchu alikuwa na wivu sana, lakini pia ikapelekea Zuchu asiwe na imani tena na msanii Diamond kwa sababu alikuwa karibu sana na AALIYAH, na baadaye Zuchu akaelezewa mkanda mzima na Juma Lokole kuwa yeye alimkuta AALIYAH. AALIYAH alikuwa akitoka na bosi wake msanii Diamond Platnumz, lakini kipindi hicho msanii Diamond akampata Zuchu. Kwa hivyo basi Zuchu kama ni mke mdogo na mke mkubwa, basi Zuchu atakuwa mke mdogo na AALIYAH atakuwa mke mkubwa, kwa sababu AALIYAH alikuwa wa kwanza kabla ya Zuchu. Juma Lokole alimueleza vizuri sana msanii Zuchu kuwa msanii Diamond alikuwa na mahusiano na AALIYAH, ambapo mapenzi yao yalikaa kwa muda mrefu kidogo, japokuwa ilikuwa ni kwa siri siri, hayakuwa yameanikwa wazi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Juma Lokole kumpa ukweli wote msanii Zuchu, na ndiyo ikapelekea akaamua kuuposti ule ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwa yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz wamekwisha achana. Kumbe chanzo ilikuwa ni AALIYAH bwana, kwa sababu msanii Diamond aliamua kumrudisha AALIYAH kazini kwa sababu Zuchu alimfanyia figisu nyingi sana AALIYAH na kumsingizia mambo mengi sana kuwa ana tabia fulani ambazo sio nzuri hapo, na zikisikika basi media yao itaweza kuchafuka. Sasa msanii Diamond alimfukuza na kumtimua katika hiyo media, lakini kwa sasa hivi amemrudisha. Sasa na Zuchu aliposikia msanii Diamond amemrudisha AALIYAH kwenye media, basi akakasirika na kuamua kuuposti ule ujumbe kwenye ukurasa wa Instagram kuwa ameachana na msanii Diamond Platnumz. Lakini Diamond Platnumz alichukua nafasi yake yeye kama mwanaume na akamwelewesha vizuri msanii Zuchu, na Zuchu akaelewa, na baadaye basi wakaweza kurudiana. Lakini Tetesi za chini chini zinasemekana kuwa msanii Diamond anawapenda wote wawili, anampenda Zuchu, lakini pia mtangazaji Aaliyah bado ana nafasi yake kwa msanii Diamond Platnumz. Hivyo basi chuki imezidi kuwa kubwa, kwani Aaliyah ameahidi msanii Zuchu hawezi kuolewa na msanii Diamond Platnumz na wakati yeye yupo. Yani ni ugomvi wa kimapenzi ambao upo kati ya Zuchu pamoja na Aaliyah. Lakini ukitizama mtu ambaye ana pesa zaidi kati ya wanawake wote hawa wawili ambao wote mabosi wao ni mmoja, Aaliyah pamoja na Zuchu, wote wanamuita msanii Diamond Platnumz bosi wao. Sasa ukiangalia hawa waajiriwa wote wawili, Zuchu pamoja na Aaliyah, basi Zuchu amempita mwenzake kimapato, na ndiyo maana anajinadi sana, kwani hata pia moment nyingi sana Zuchu anakuwa na msanii Diamond Platnumz kwa sababu wote wanafanya kazi moja ya usanii, lakini Aaliyah yeye ni mtangazaji tu. Hivyo basi nafasi kubwa sana anayo Zuchu, na ndiyo maana Zuchu ana kiburi kikubwa sana tofauti na Aaliyah ambaye ni mtangazaji na hapati nafasi kubwa sana ya kuwa na msanii Diamond Platnumz. Na Zuchu kiburi chake ni kwamba msanii Diamond Platnumz mara kadhaa Zuchu akitishia kuachana naye, basi Diamond anambembeleza ili mradi warudiane. Lakini Aaliyah imekuwa tofauti kidogo. Kipindi ambacho waliachana na msanii Diamond, yeye Aaliyah ndiye aliamua kupiga magoti na kurudi kwa msanii Diamond Platnumz. Wote hawa wawili wanamuhitaji msanii Diamond Platnumz, lakini tunachokifahamu msanii Diamond maamuzi ambayo atayafanya ya kibusara basi ni kuwaoa wote wawili, kwa sababu wote wanampenda na msanii Diamond hatamani kumpoteza hata mmoja wao, kwa sababu yeye pia anawapenda. Sasa huo ugomvi umezidi kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, kwani Aaliyah ameapa Zuchu hawezi kuolewa na msanii Diamond Platnumz. Mambo yao wanayafahamu wenyewe, hatuwezi kuyafahamu hayo mambo ya chumbani ambayo Diamond anaongea na hawa wadada wawili, kwani tunachokifahamu Zuchu ameahidi mwakani 2025 atakwenda kuolewa na msanii Diamond Platnumz bila kipingamizi chochote. Lakini huyu mke mkubwa ambaye ni Aaliyah ameahidi kuwa Zuchu hawezi kuolewa na msanii Diamond kabla yake, yani yeye ndiye mtu ambaye ataanza kuolewa na msanii Diamond Platnumz. Sakata limezidi kuwa kubwa baada tu ya Aaliyah kuongea waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa yeye bado ana nafasi yake kubwa sana kwa msanii Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri msanii Diamond Platnumz atachagua wapi, kwa bibi mkubwa ambaye ni Aaliyah au kwa bibi mdogo ambaye ni Zuchu? Na wote ni wasanii wa mziki na wanakuwa wote kwa muda wote. Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, amwa chao.